Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu na patakatifu pako Mfalme, wewe uzungukao na wazee 24 na makerubi na wenye uhai. Baba, tunakuabudu mwana wa Mungu aliye hai, tunalihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya mchana wa leo, asante kwa sababu ya mtumishi wako ambao umemwandaa wiki hii yote Mfalme kwa ajili ya maisha yetu. Tunaomba Mwokozi ukawe pamoja naye kama vile ulipomwandaa Mfalme kwa ajili ya watoto wako na wateule na kanisa la Kristo, mwana wa Mungu, na wote ambaye wanaisikiliza na kuitazama katika mitandao. Mungu wa rehema, nenda ukawaponye na kuwabariki kupitia neno hili na kuwatia moyo na kuwaokoa na kuwalete katika ufalme wako. Wacha jina lako litukuzwe, wacha jina lako liinuliwe. Asante Mwokozi, maana utamtumia sawa sawa na neno lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo, na kanisa lote tuseme amen. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Ni wakati huu Mungu ananihimiza nipate kuzungumzia habari hizi za kuvua mioyo, vua mioyo ya watu katika ufalme wa Mungu.
Kagira Kagira Enkai aitanap nchere kuna olong'i pookin nagira Enkai aitanap pee kitum aashomita atoiu irng'anayio oonarikino enjeunoto.
Hallelujah.
Haleluya.
My God. Mungu ni mzuri. Inaonekana Mungu anataka this time watu waweze kutoka na kuvuna na kuvua mioyo ya watu.
Keyieu Enkai neipang iltung'anak aapuo aiu iltauja.
Korintho wa kwanza mlango wa 7,
Matua 7 tempalai Orkorintio,
angalia 29. Lakini ndugu, nasema hivi,
kake ilalashera kajoito nji,
muda ubakio sio mwingi.
Ore erishata natelekua mee sapuk.
Basi tokea sasa wale walio na wake,
Ore aiteru taata, ore lelo oota nkituak, kulo looemishote, olelo ooyamaki,
yani waliooa na wale walioolewa, na wawe kama hawana bwana ama hawana wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Kristo.
Nimesema hivi, tutumie muda wetu uliobaki, maana ni mchache, ni mdogo,
Atejo nji, mataasishore enkata amu ore erishata nikiata naa kiti,
kwa kufikisha ujumbe kwa wanadamu mahali walipo,
pee kintabaiki orkilikuai ewueji netii iltung'anak, toosipitalini, toosokonini, toonkang'itie,
mahospitalini, masokoni, manyumbani, kwenye njia, madukani na kila eneo.
toonkoitoi, O tooldukai o te pooki wueji.
Haleluya.
Haleluya.
Maana muda uliobaki ni mchache,
Amu ore erishata nikiata natelekua naa kiti,
kwa sababu muda uliobaki ni mchache.
Nchere ore lelo oemishote olelo oyamaki olelo oinyiang'isho netiu enaa meeta amu ore erishata natelekua naa kiti.
Tusiwe na muda wa kupoteza.
Pee mikitum enkata nikiminie.
Muda uliobaki sio mwingi, basi na tuvune mavuno ya kizazi chetu.
Matoiu naa irng'anayio looishoritin ang'.
Kanisa la kwanza, wao walitambua umuhimu wao wa Injili,
Kanisa edukuya, netayiolito ninche dupoto orkilikuai,
wakaenda kila mahali
nepuo pooki wueji
kwa shauku na juhudi
telokiyo wenyuata
ili kutafuta roho zilizopotea,
peepuo aing'oru iltauja oimina,
hata kwa kuhatarisha maisha yao.
Nepuo aapik enkishui enye batisho.
Maana huu ndio Ukristo wa kweli,
Amu ena Kristo nasipa,
kuhatarisha maisha yetu
pee kipuo aapik enkishui ang' batisho
kwa sababu ya watu na roho zilizopotea.
Tenkaraki iltung'anak oltauja oimina.
Haleluya.
Haleluya.
Ona, Yesu aliona mavuno
Ng'ura siiyie Yesu etadua enkisapuare Nedol orkurro iltung'anak.
na akaona huruma na watu. Omba basi, tunahitaji tuombe ili tupate watendakazi wa mavuno wa kweli.
Kiyieu naa nikiomon pee kitum ilaisiayiak lenkisapuare.
Ile Luka 6 pale,
Luka 6,
mstari wake ni wa 12.
Irkereri lenye le 12.
Ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ore ina rishata neipang' alo oldonyio pee elo alo.
Akakesha usiku kucha
Neshol oleng enkewarie nalulung'a egira aomon Enkai.
katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao
Ore ake peeku dama, neipot ilaiteng'eni lenyenak, negelu 12 tempolos enye
ambao aliwaita mitume.
oipota ajo irkipaareta.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Imesema tuombe Mungu ili atupe, ili Mungu awalete wavunaji na watendakazi walio wa kweli na walio tayari kuvuna mioyo ya watu.
Nchere matoomon Enkai peeyau ilaisiayiak atua esiai iltung'anak oota errenate peepuo akesu iltauja.
Sio rahisi kupata watendakazi wa kweli ambao walio na wivu na mzigo kwa sababu ya watu waliopotea.
Melelek piitum oltung'ani iltung'anak oota olola tenkaraki iltauja oimina.
Hata Bwana Yesu haikuwa kazi rahisi, ilibidi aende mlimani afunge na kukesha usiku kucha ili awapate watendakazi wa halisi wa kweli na walio tayari kwenda kuvua mioyo ya watu waliopotea.
Ore Olaitoriani lai Yesu Kristo neshomo ninye alo aomon neshol oleng enkewarie nalulung'a wendama peetum ainoto ilaisiayiak inoto iltung'anak 12 ake ninche ake etegelua.
Hawa ndio aliona kwamba hawa ndio wanaweza, hawa ndio walio na ile nia yake na roho yake ya kuwa na huruma na watu waliopotea.
Nche etadua ajo kulo oishiakinore naa ninche oota ilo tau lorng'ur tenkaraki iltauja oimina.
Na ndio maana sio wote waliitwa mitume. Na sisi hiyo agizo, kazi hiyo hiyo, tusikae bure, tufanye kazi.
Ore yiok, ore ina kitanapata, ina siai, mikitoni pesho.
Anasema hakuna leo, sina maana, leo sina kazi, napumzika tu leo.
Maata taata esiai, Kagira ayeng'iyeng'a.
Leo ninakaa tu napumzika.
Katonita ake ayeng'iyeng'a.
Mungu atusaidie.
Maing'urie yiok Enkai.
Hatuna wakati wa kupumzika.
Mikiata.
Watu wanateseka, wanahitaji msaada kutoka kwetu.
Kegira iltung'anak aisilisilo, Keyieu eretoto ing'ua enikitii.
Mbarikiwe sana.
Metamayiana Enkai.
Na Mungu wa mbinguni atukumbuke.